Exponent. Exponent ni namba ambayo inaonyesha namba zilizojirudia kutokana na idadi ya namba. Mfano, umepewa a exponent n ni sawasawa na mtu ambaye amesema a isijirudie mara ngapi. A inakuwa ni base, n inakuwa ni exponent. A times n times a times a mpaka itakapofikia mara n. Mfano mwingine halisi 2 exponent 4. So manake mbili ni base, 4 ni exponential ambayo ni power. 2 times 2 times 2 times 2 mpaka ifike mara 4. Function of exponent inatumika kwenye mikopo, population, kwenye sayansi kuonyesha umbali wa kitu, mfano sauti na kadhalika. Kwenye laws za exponent tunaanza na laws namba 1, product law, laws ya uzalishaji. Mfano a exponent m times a exponent n. Kwenye jibu letu, kwa sababu base zinafanana, tunaiandika a base moja, base hiyo inakuwa ni moja, kwa sababu nizidisha, maana yake tunajumlisha, ndio vice versa yake. Hiyo laws ya product law. Quotient law kwa lugha rahisi tuite lugha ya mgawanyo. Ukipewa mfano a exponent m over a exponent n is equals to a kama base tunaipandisha moja, m minus n, ile ya juu ndo tunaitumia kama namba ya kutolea. Juu palikuwa na m, tunaitumia m minus. Kwa hiyo ukiona gawanya unafanyaje? Unatoa. Ukiona zidisha kule mwanzo nimesemaje kwenye product law? Ukiona zidisha unafanyaje? Unajumlisha. Law number 3, power for a power. Maana yake tuna deal na power tu. Base anakuwa kama chambo. Bracket a exponent m close bracket and exponent n. Kuna exponent mbili hapo, is equals to a m times n. Kwa hiyo zile exponential tunazizidisha na zina maana yake, sio kwamba zimewekwa tu ovyo. Uishike hiyo law. Maswali yanakuja. Laws number 4, power of a product. Hii tofautisha na power of a power. Power of a power tumedeal na exponent. Hii power of a product tunadeal na mabezi yale mabezi yale. Example, bracket AB close bracket exponent n is equals to, tuna expand hapa, kule ni ab huku mwanzoni hapa. Kwa tunachukua a exponent n kwa sababu n may be included kwa ndio maana ile bracket a exponent n and b exponent n over simply. Laws number 5, power of quotient. Napendaga kusema power of qualification. Bracket A over B bracket n. Kwenye kuivunja hii inakuwa is equals to a exponent n over b exponent n. Kwa ile exponential ina replace kote kutokana na ile bracket kwamba ilibeba ile base yote. Inaitwa zero exponential. Kwa kifupi tu kwa maelezo, any number power 0 is equals to 1. Maybe n exponent 0 is equals to 1. Negative exponent law. Hii inatokea pale ambapo kama base ina exponent ambayo power yake ambayo ni negative. Mfano x negative n is equals to, tunapo break down ili tuondoe negative, tunasema 1 over x exponent number n ile. Imeeleweka hapo? Tumeondoa negative like that.